Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bwana, nakukumbusha tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu uweze kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu usisahau kutana na notification ili kuwa kwanza kupata hizo hapa update ambazo kila mara wakati tunakuletea. Ni East Africa tumekuwa tukiumiza sana as a Planta Media, Facebook, Instagram unaweza ukatupata. Sasa kama unakumbuka jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa Harmonize, ambapo alikuwa zake Mtwara kusherehekea. Lakini story ambazo zilikuwa zina trend sana kuhusiana na yeye pamoja na mpenzi wake Sarah ni story ambazo kiukweli zimekuwa kubwa sana na tumeweza kuzitafuta ili tuweze kushare pamoja na wewe ambaye umeendelea kutusupport. Sasa issue kubwa imekuwa ikimhusisha Sarah pamoja na Harmonize. Kama unakumbuka before kuna beef ambayo iliweza kutokea kuhusiana na Harmonize kugombana na mwanadada Sarah. Na issue kubwa sana ilikuwa ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Sarah ambao tunafahamu wapo kwenye mahusiano na wanapendana kinomanoma. Sasa issue ambayo ilikuwa inamhusu bodyguard wake kutembea na Sarah ni moja kati ya issue ambayo iliendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tukaweza kuitafuta kuhusiana na issue hizo ambayo ilikuwa ni kitambo kidogo mambo haya yaliweza kutokea, lakini tukaona siwe kesi tuweze kufunua zaidi kuhusiana na issue nzima ya mwanadada Sarah na storia yake kwa ujumla pamoja na Harmonize. Mwanadada Sarah aliweza kukutana na Harmonize kwenye birthday ya mama yake, ilikuwa Zanzibar, design kama mama yake alikuwa anazaliwa, na Harmonize ni moja kati ya watu ambao alienda kutumbuiza wakati wa sherehe hiyo, na vitu kama hivyo vikawa vimeendelea. Hapo ndipo alipoweza kukutana na mwanadada Sarah na kubadilishana contact na mambo mengine yakaweza kuendelea. Hiyo ikawa sio kesi. Kesi zaidi ilikuwepo pale ambapo stori za mwanadada Sarah ziliweza kuibuka na kupata kujua zaidi kuhusiana na lifestyle yake ambayo ilikuwepo before, kabla sisi hatujamjua na Harmonize. Mambo ambayo yaliweza kuibuka baada tu ya Harmonize kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Sarah na pia mwanadada Sarah kusemekana anatembea na bodyguard wa Harmonize. Issue ilikuwa hivi, ni kwamba Harmonize bwana ni mtoto wa Kiafrika na Sarah design kama ana asili ya Kizungu. Sasa kitu kikubwa ambacho kilikuwa hakijulikani na wewe ulikuwa ukifahamu, basi nimeona nikusogezee hii hapa story ambayo inamhusu Sarah. Sarah bwana ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapenda sana mapenzi, issue ambayo haifichiki. Na kitu kikubwa ambacho ulikuwa ukijui bwana, mwanadada Sarah alishawahi kutembea na Masai. Moja kati ya story ambayo iliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Sarah kutembea na Masai. Issue ambayo ulikuwa ifahamu, mwanadada Sarah ni mmoja kati ya mwanamke ambaye anapenda wanaume wa Kiafrika, anapenda maniga, unajua zile, anapenda wanaume ambao wako strong na vitu kama hivyo. Kama ninavyofahamu, kama ilivyo kawaida, kuna baadhi ya wanawake waga wanapenda mapenzi, wanapenda wanaume wenye maumbile makubwa na vitu kama hivyo. Na kama vile tunavyofahamu, Masai bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye anaaminika, na ndio maana watu wengi wananunua dawa kwa Masai kuhusiana na kuongeza nguvu za kiume, kurefusha uume na vitu kama hivyo ambavyo vimeendelea kutrend sana sasa hivi kwenye maisha, kwa sababu wanawake wamebadilika pia na vitu kama hivyo vinaendelea. Hata issue kubwa ambayo ilitokea kuhusiana na Sarah kutembea, kuhusishwa na kutembea na mlinzi wa Harmonize ni issue ambayo huenda watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na hii hapo story ambayo ilitrend kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Swala kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Harmonize, issue nzima ya yeye kuweza kuchukuliwa mpenzi wake na mambo kama hayo yaliweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa je, Harmonize kwa sasa anamudu mwanadada Sarah? Na tunaweza kuona ni kwa sababu yuko naye mpaka sasa. Moja kati ya issue ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tukaona tukusogezee story kubwa kama hii hapa. Na issue kubwa ambayo jana Harmonize aliweza kuizungumzia ni kuhusiana na yeye kupata mtoto na mwanadada Sarah, ambapo aliweza kuwatuliza mashabiki na kusema kwamba lizeni kama tusubiri, kama mwanadada Sarah ameweza kufika nyumbani na wazazi wameweza kumtambua, basi tunaweza tukapata mtoto soon kwa sababu ni mwanamke wangu, na vitu kama hivyo vikawa vinaendelea kutrend pia, kwa sababu moja kati ya issue kubwa ambayo watu wengi wanaiangalia kwenye mahusiano ya mastaa ni pale ambapo wanakuwa wana spend a lot of time, lakini inafikia time wanakata upepo, kwa sababu vitu kama hivyo vinakuwa vinawachukiza sana mashabiki zao. Lakini kiukweli watu wengi wamekuwa wakibeza sana mahusiano ya mtu mzima Harmonize na mwanadada Sarah, kwa sababu wamekuwa wana mashaka na issue nzima ambayo inaendelea chini ya carpet. Na sisi bado tunafuatilia issue nzima ambazo zinaendelea kutrend, au sio? Kama Planta Media tunaendelea kufuatilia sana kuhusiana na mahusiano haya ambayo kiukweli yamekuwa hot sana, na mtu mzima Harmonize hizi design kama hana skendo zaidi ya ile ambayo iliweza kutokea kwamba bodyguard wake anamchukulia Sarah na vitu kama hivyo. Mambo ambayo ni mazuri zaidi kuona ni kwamba Harmonize yuko happy na mwanadada Sarah, lakini issue kubwa ni kwamba kwa sasa anamudu. Dondosha comment yako hapo chini kwenye segment ya comment, utakuwa umetisha kinoma noma. As a Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter unaweza ukatupata.